Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Yeah.
Dar es Salaam namiliki shule. Kwa hiyo najibana. Ukiangalia huu wembamba wangu kidogo, unajinyima kidogo na kula vyakula vya kawaida kawaida.
Au mwili wa ukoo.
Hamna mwili wa ukoo. Hamna mwili wa ukoo. Nimeamua tu kwamba nijibane wenzangu na wenyewe wapate kidogo.
Wenyewe wapate.
Hauna fund, labda unapewa fund na watu fulani?
Na haitatokea. Na hii nataka niwahakikishie wana Mbeya sana.
Okay.
Na imekuwa ni katabia ka vijana. Mimi nasema vijana lakini nimesikia sana vijana. Vijana wavivu. Akitoka kijana kama wewe hapo ukaanzisha labda redio likubwa kama hili, wasema kuna mtu nyuma yake.
Yes, manake wengi wamesema kuna Mwaselela anafanya hivi, kuna mtu yuko nyuma yake.
Na watangazia rasmi wa Tanzania na wana Mbeya.
Ndio.
Hakuna mtu nyuma yangu wala pepo lolote nyuma yangu. Hakuna mtu wala pepo, kuna Mungu nyuma yangu.
Okay.
Na mbele yangu kuna Mungu.
Okay.
Na sijawahi kufikiria kuwa na mtu kwa sababu mimi huwa najiamini sana. Na hata napenda sana kufanya kazi mpaka usiku. Na nasema kabisa kama kuna watu wanategemea watu watawatoa, hao watakufa maskini. Kwa sababu unayetaka kutoe yeye ana nini? Kwa sababu unaosema huyo mtu yuko nyuma yangu, yeye hebu mdescribe huyo kwanza. Ungeniambia Bill Gates yuko nyuma yangu ningefurahi sana. Lakini unaniambia maskini mwenzangu yuko nyuma yangu. Yaani yeye asijenge kwao, asitoe hela kwao, asitoe kwa ndugu zako, anitoe mimi mtoto wa polini huko, huko kwetu huko ambako yani sisi kwa mara ya kwanza mimi nianza kulalia godoro nikiwa chuo mwaka wa kwanza.
Mtoto wa mantilie.
Sasa atanitoeje mimi? Asitoe ndugu zako wamejaa huko kwao, wana njaa na wana shida. Kwa hiyo ili waandishi wa habari mlipeleka kama ilivyo, wala msiliedit. Kwamba Mwaselela
Hapo wanakusikiliza moja kwa moja sasa.
Moja kwa moja.
Mwaselela anasema hivi, vijana wavivu.
Asema kwa
Narudia tena, vijana wavivu wanakimbilia kuanza kudefine maendeleo kama lazima usukumwe na mtu.
Wavivu. Yes.
Na Rais Magufuli amekuwa amewaonya sana, kijana mwenye maadili, mweledi, mwenye misimamo huwa atakimbia mambo matatu. Atakimbia swala la uzembe, swala la rushwa. Nikisema rushwa ndio hiyo akisema mtu yuko nyuma yako.
Okay.
Lakini uadilifu ni jambo ambalo mimi najivunia. Huwezi ukaniambia kuna mtu anaweza kunipa fedha mimi. Na kuna sehemu niliwatangazia kabisa, nikamwambia mimi hata mtu akatoka hata milioni 700 hawezi kunionga mimi. Mimi thamani yangu ni zaidi ya milioni 700. Thamani yangu mimi ni heshima ya Mungu. Kwa hiyo ninaheshimu hata 200 yangu kuliko kuheshimu milioni 800 ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo ninatamani sana mikono yangu itumike vizuri, na hata nikifika kwa Mungu akikagua mikono iwe salama.
Iwe misafi.
Kwa hiyo niwatangazie wana Mbeya, mtoto wa mama ntilie ndio huyo huyo wa mama ntilie wengine, ndio hawa ambao wapo wengine vijana, labda sio jasiri kama Mwaselela.
Wapo wengine, ndio.
Mimi ni jasiri kwa sababu huwa sijawahi kuogopa.
Okay.
Rais Magufuli amenipa ujasiri mkubwa sana. Sijawahi kuogopa.
Kuogopa.
Na ndio maana huwa nachangia usiku na mchana. Na nikitoka hapa nenda kuchangia.
Okay.
Okay.
Kwa sababu nikipata mimi, mama yangu na baba yangu walitangulia mbele ya haki. Kazi yangu moja tu ni kuwaenzi kwa kuitumikia jamii. Mimi kuwa nasomeshwa na watu. Leo hii lazima niwatumikie watu. Mimi nasoma kidato cha 6 na cha 5, nafanya kazi kwenye shule za jumuiya za wazazi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unafika mahala, kwa nini sasa uache kuwatumikia watu? Hiki ulichokipata, kama leo mimi naweza kavaa vizuri, nikala, nikalala, nikatembea na gari. Unataka nini zaidi? Vingine utakuwa unataka ni tamaa. Kwa hiyo kazi yangu saizi ni kuwainua vijana, kazi yangu ni kuwa-inspire vijana, lakini kuwapa nguvu vijana kwamba usije ukategemea mtu mbele yako wala nyuma yako. Mtangulize Mungu mbele, mtegemee Mungu aliyekuweka mpaka ulivyokuwa hai.
Asante. Anaitwa Sawa, kumi bora.
Yani sio kumi bora tu. Kwa Mbeya inaweza kuwa ndio ya kwanza.
Umeipimaje Mwaselela na bado haijaanza? Tujaona matokeo.
Sizungumzii matokeo.
Au unapimia kwa mazingira na
Nazungumzia ujenzi wa mazingira.
Aha, umezungumzia kwa ujenzi.
Nazungumzia mandhari.
Okay.
Nimekuja na mandhari mapya.
Okay.
Unajua watu wengi huwa wanaogopa kubrand vitu vyao. Mimi nataka niwaambie katika jambo gumu duniani ni kubrand. Sasa mimi nimeanza kwanza kuibrand taasisi.
Okay.
Ndio maana nimeanza kujiamini kwamba it's mine. Ni wepesi wa kukata tamaa.
Wasikate tamaa. Kama unauza maandazi, uza sana, na ikiwezekana yasambaze mpaka madukani, na uwe proud na maandazi yako. Kama kuna watu wanauza nguo, wauze sana nguo.
Okay.
Kama kuna mtu anauza mihogo, auze sana mihogo.
Mihogo yenyewe.
Hakuna kitakacho kutoa wala kitakacho kuvuta wewe zaidi ya bidii yako na zaidi ya kuelewa kwamba leo nauza maandazi, lakini malengo yangu ni kufungua duka kubwa. Malengo yangu ni kuwekeza. Leo wote tuko hapa Access. Access aliota ndoto, akasimamia ndoto yake. Leo tunatangaza, tunatumia Access FM kuwajuza wanambeya. Kwa hiyo mimi naona kwamba tukipata vijana wenye mlengo wa kusimamia ndoto zao na wasiamini kwa mtu, jambo baya, hata Biblia imekataza, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Okay.
Kwa hiyo tusipende sana kutegemea binadamu.
Binadamu. Sawa, tuna dakika 2 Mwaselela.
Ndio, ndio.
Tuambie location ya shule, lakini pia ulisema unatutangazia kuhusiana na ada.
Location ya shule iko Mbalizi, nyuma ya hospitali ya Ifisi.
Kwamba mtu akishuka Mbalizi pale anaingia wapi, anatokea wapi?
Yeah. Anashuka kituo kinaitwa Mwakapangala, sehemu wanakosimama trafiki, kuna vibao pale vitakuonesha. Ukisema tu shule mpya ya Mwaselela, nafikiri watakuonesha.
Okay.
Mtu yote akiuliza tu shule mpya ya Mwaselela. Unajua kule Mbalizi kuna shule za Mwaselela. Sasa waseme shule mpya ya Mwaselela Paradise Pre and Primary, kwa sababu kule kuna shule zinaitwa Mwaselela kabisa.
Ah, kwa hiyo waseme Paradise Pre and Primary.
Ipo shule ya serikali ya msingi na yani inaitwa Mwaselela na kijiji kinaitwa Mwaselela.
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 Kwa hiyo ukichanganya tu utapelekwa kwenye shule ya msingi ya serikali. Kuna shule ya msingi inaitwa jina langu inaitwa Mwaselela.
Sawa sawa. Mwaselela.
Kwa hiyo lakini ndio maana nikadiverge jina nikaita Paradise. Na jina la Paradise, mimi ni mlezi wa kwaya ya Paradise
Okay.
Ya hapa Mbeya, ya
ya Rwanda. Kwa hiyo
Ya Rwanda.
Rwanda.
wakati natoa semina ndio likaja jina pale. Nikasema acha niseme ni Paradise Mission. Kwa hiyo ukiuliza jina limetoka wapi?
Okay.
Mara kadhaa pia wakati tunamalizia malizia nimekuwa shuhuda pia umebeba watoto wengi sana wanaofaulu, wanaofanya vizuri kwa mkoa wa Mbeya na kuwapeleka St.
Ndio. Ndio. Ndio.
Patrick.
Ndio.
Inawezekana hii ndio umekuwa msukumo kwamba uandae wewe mwenyewe ili kwamba wapite kwenye St. Patrick ya?
Ndio, na hiyo ilikuwa wazo kubwa mpaka saizi tumeshasomesha mwaka mzima, nasomesha watoto 64 na wengine form 4 wamemaliza, wamerudi kutoka Dar es Salaam huko mkoa wa Mbeya na division 1, na wawili walikuwa pata 1 za 9, na walinipa madiwani wa kata zaidi ya 12.
Okay.
Okay.
Na mwaka huu tena nimetangaza kwamba nitasomesha kuelekea siku ya wanawake, nitasomesha watoto wa kike 10. Kwa hiyo nimeshatangaza watoto wa kike 10 watapata fursa ya kwenda kusoma kidato cha 5 na cha 6 bure na kuwakatia bima za afya.
Ada Mwaselela, twende kwenye ada.
Ada ya Paradise ni ada shilingi 500,000 tu kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Ni 500,000 tu, unapata elimu bora, mazingira bora, mandhari bora, elimu ya kisasa ya kutoka kwa mtoto wenu. Kwa hiyo ada yetu ni 500,000 tu, narudia ni 500,000.
Sawa sawa.
500,000.
5 tu.
500,000 tu. Na nimesema pale watu wanaweza kalipa kwa awamu mbili, wale ambao wataenda kulipa kwa awamu tatu waje waandike mkataba. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivi ili iwe uchocheo wa maendeleo wa mkoa wetu wa Mbeya.
Muhula wa masomo tayari umeshaanza.
Muhula wa masomo saizi tunachofanya, watu hawaelewi.
Kule kwenu inaanza lini?
Kisheria tunaruhusiwa kusajili kuanzia Januari mpaka tarehe 30 mwezi wa 3.
Aha.
Okay.
Kwa hiyo na wenyewe ni wajuzi wa Tanzania. Kwa hiyo sasa tunaweza tukawa tunaendelea tunapokea fomu.
Okay.
Tukishapokea fomu tunaweza tukaanza muda wowote ambapo tayari tushakuwa tumefanya interview na tushamaliza kufanya interview, tutaanza kuwapeleka watoto kwa sababu mfumo wetu uko tofauti kidogo. Tutakuwa tunafanya interview, tutaita wazazi, tutawaelekeza vitu ambavyo viko pale.
Okay.
Otherwise niwakaribishe sana Paradise, karibu sana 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 kwa ada ya shilingi 500,000 iko Mbalizi, na nasema tena vijana tujiamini.
Wow.
Mawasiliano, najua yako mambo mengi sana.
Mawasiliano ni 0678 47 78 69. Hapo saizi na
Taje tena. Itaje tena namba.
Itaje tena.
0678 47 78 69. Saizi nitapokea mwenyewe.
Okay.
Kwa muda wote nitakuwa napokea mwenyewe. Nitakuja wateja mwenyewe.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.